Zari the Boss Lady naye ameweza kufunguka kwa upande wake yeye binafsi kutokana na lile swala kubwa ambalo aliliweza kulifanya bibie Zuhura kuweza kubadili muonekano wake wa bio ya Instagram. Leo hii bwana bibie Zuhura ameweza kuweka wazi kwamba yeye ni Mrs Nasibu, na moja kwa moja wote tuliona kwenye bio yake ya Instagram. Lakini bibie Zari bwana kwenye ukurasa wake wa Snapchat naye ameweza kufunguka swala zima hili ambalo linaloendelea kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kitu kikubwa ambacho alichoweza kukiongea ni kuhusiana na bibi Zuhura kuweza kumpa ushauri wa hapa na pale kuhusiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Binti huyu au Zari huyu ameweza kufunguka na kumwambia Zuhura, wewe ni kama mdogo wangu, lakini kwa upande mwingine ninakuonea huruma sana au ninakusikitikia. Mapenzi yatakuumiza, mapenzi yatakufanya udhalilike na kuna kila mtu, mapenzi yatakushushia heshima yako. Hayo hayo mapenzi yatakufanya upoteze kila kitu cha umuhimu katika maisha yako. Na pia hayo hayo mapenzi yatakufanya ukagombana na ndugu zako wote. Cha kukushauri ni wewe kufocus na kazi yako, kwa sababu wewe ni mwanamke mrembo na mkakamavu. Lakini linapokuja swala zima la ndoa, kiukweli kwa upande wangu haliko sawa. Labda nikukumbushe tu, mimi na Diamond tulikuwa wapenzi na alikuwa ananipenda kwa dhati sana, na kama ulivyokuwa unaona tulizaa watoto wawili, lakini mambo yalikuwa tofauti sana kutokana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kubadilika. Siku zote wanasema tabia ni ngozi. Wacha nikwambie kitu ambacho hukijui kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye hajali chochote. Umezalilika, haukuzalilika, yeye anachojua, anachojali kwa upande wake ni yeye tu binafsi, heshima yake, basi na pamoja na familia yake, sana sana ni mama yake mzazi. Lakini leo hii wewe likikutokea jambo hilo ni la kwako wewe na utalibeba wewe. Diamond hatahusika na kitu chochote. Na ndio maana mimi binafsi niliweza kuamua. Wengi walikuwa naona kwamba mimi na enjoy maisha mazuri nafurahia, lakini uhalisia ndio kama huo, nilikuwa napata manyanyaso makubwa sana, na ndipo nilipoamua kufanya maamuzi makubwa na kuweza kuachana na baba watoto wangu. Si kwamba nimefurahishwa na hichi kitendo, hakuna mtu ambaye anayependa kuwa single mother, lakini ilinilazimu kutokana na hali halisi ambayo iliyokuwa naipitia kwa wakati huo nikiwa kwa Diamond Platnumz. Hata mama mzazi wa Diamond Platnumz hakuwa bega kwa bega na mimi, alionyesha upendo wake wa dhati kwa kipindi cha nyuma, ila kipindi ambacho kilichofuata yalikuwa masimango, kejeli na dharau. Na hiyo ndio sababu ya mimi kuweza kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini hiyo familia huwa inajifanya wema sana. Nje wanajionyesha wao ni wema, lakini uhalisia wao wa ndani ni tofauti kabisa. Wengi wanampongeza Diamond lakini hawajui Diamond ni mtu wa aina gani. So ni kusihi mdogo wangu, kaa kwa makini, weka mipango yako safi, lakini ukitaka kujibweteza kwa huyo mwanaume utakuja kudondokea pua. E bwana, huu ndo ujumbe ambao alioweza kutoa bibi Zari the Boss Lady, na kama tunavyojua bibi huyu bwana alikuwa ni mpenzi wa bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, na tumeona waliweza kufanikisha kupata watoto wawili. Tukirudi katika upande wa comment baada ya bibi huyu kuweza kuposti hicho kitu, ujumbe wake huo Snapchat, wengi wameweza kucomment, wengi wamesema kwamba wakati wako wewe umeisha, muache mwenzio afocus na maisha yake. Na kuna huyu mwingine akasema umempatia ushauri mzuri kwa sababu Diamond Platnumz unamfahamu vizuri na uhalisia upo hivyo na wengi tunaona. Na kuna huyu mwingine akafunguka akasema muache aendelee na maisha yake na Zuhura wake. E bwana, comment ni nyingi sana kutokana na hii Hali ambayo inayoenea huku mitandaoni. So ni kuombe kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakia wakati mwema na siku njema.